Mtazamaji, karibu tena katika kipindi hiki cha Douglas Ministry Channel, na leo niko na mpenzi wangu hapa ambaye atajitambulisha kabla hatujaeleza makusudi ya kuwa pamoja leo.
Na mimi ni Gladness John Douglas na chaneli yangu ni Gladys Safari Channel. Nami ninakukaribisha, tuko pamoja. Karibu tena.
Leo tunayo furaha kubwa sana, tumekutana hapa ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio kubwa la kukumbukia tangu Mungu alipotuunganisha na kuwa mwili mmoja kama mume na mke. Kwa lugha nyingine tunasherehekea anniversary yetu ya miaka 42 tangu tulipooana. Na natumia nafasi nimuulize Gladness kidogo, katika hii miaka 42, je, ni vitu gani viwili mtu angekuuliza vikubwa ambavyo unaona Mungu alikubariki kwavyo?
Kwanza ndugu Douglas, Mungu amenibariki sana kwa kitu cha kwanza ni wokovu, kwamba ni ndoa ya watu waliookoka, vijana waliookoka, Douglas na Gladness, na tukaungana kuwa mwili mmoja na tukaendelea na wokovu mpaka sasa, na tumeona faida ya wokovu. Kitu cha pili, Mungu ametupa watoto wazuri, vijana wazuri wanne, amewalea kama jinsi ambavyo nimekuwa nikikwambia mtazamaji wetu ama kwenye chaneli yangu kwamba tulipita katika majaribu mbalimbali katika kuwalea watoto, lakini Mungu alituvusha na Mungu akawalinda hao watoto. Hilo ni jambo la pili kubwa sana, mpaka wamekuwa vijana watu wazima. Labda na mimi nikuulize, ni mambo gani makubwa mawili ambayo unaweza kumshukuru Mungu kwayo?
Kwa kweli mimi ninayo mengi zaidi ya mawili, lakini nitajaribu kutafuta makubwa mawili labda yanayozidi yote. Kwanza kabisa ni Mungu kutupa uzima, jinsi ambavyo tangu tumeoana ndio tumepitia magonjwa hapa na pale, lakini kwa kweli kwa asilimia kubwa Mungu ametuponya sana sisi na watoto wetu wote wanne. Tuna vijana wanne kama ambavyo mlisikia shuhuda kupitia Gladys Safari Channel. Tuna Michael kijana wa kwanza, kijana ambaye ameoa mke, ana mke anaitwa Karen, na tuna wajukuu wawili, tuna John Henny pamoja
Joylin?
na Joylin, majina ya JJ hayo, John baba, mtoto Joy, John Henny na Joylin na Karen. Halafu Mungu akatupa kijana wa pili David ambaye naye yuko na mwenzi wake Sesi, pamoja tuna mjukuu Sharon, akatupa Peter na akatupa Aaron. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nimetaja la kwanza hilo la uzima. La pili ni Mungu kunipa mke ambaye kwa kweli hajanisumbua katika maisha yangu.
Asante.
Mke ambaye ni mwaminifu, mke ambaye ni muombaji, mke ambaye hakusumbui. Kuna watu wengine unasikia anaambia mke wangu amesema anataka aina fulani ya viatu na asipovipata hata sherekea Christmas. Lakini Mungu amenipa mke ambaye alikuwa hajui kuniambia nimeona gauni dukani ninunulie lazima, au nimeona kitu fulani, ni tutakapokuwa pamoja akipenda kitu tutanunua, kama hela hamna atasubiri. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, kwamba amenipa mke ambaye amekuwa kwa kweli ni mshirika na amenifanya niwe na nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu.
Sasa na mimi nirudi tena pale nyuma tena, niongezee la tatu. Mungu amenipa mume mzuri, yaani mume ambaye ni mtumishi. La kwanza mtumishi, na ni mtumishi kweli kweli. Nimethibitisha mimi mwenyewe, nimeona mimi mwenyewe, nafurahia utumishi wake, nafurahia mahubiri yake, mafundisho yake, maonyo yake, na yafurahia. Ndio maana mnatuona kama tulivyo sasa hivi miaka 42.
Na kuongezea tu kama alivyoongea pia kuhusu kugusia eneo la huduma, labda tu nataka nimuulize pia Gladness, maana tangu tumeoana, kabla hata hatujaoana alikuwa anaimba kwaya, na sasa nataka kumuuliza tu katika kumtumikia Mungu hii miaka 42, je, ndoa ilikuwa sababu ya kukufanya upoe? Maana tunaona vijana wengine wanapokuwa kabla hawajaolewa au kuoa wanamtumikia Mungu, alafu baada ya ndoa wanapoa.
Kulijibu hilo swali mme wangu mtumishi wa Mungu Douglas, ni kwamba mimi bado natumika. Tangu uliponioa haukuwahi kunizuia kutumika. Wakati mwingine ulikaa na watoto, ulikaa na mtoto nyumbani, na mimi nikaenda kwaya, nilikuwa naimba kwaya na nimeendelea na huduma hiyo, na mpaka sasa hivi katika umri huu mimi niko kwenye praise team. Hata hapa tulipo niko kwenye praise team, ninaenda kwenye mazoezi na ninaimba kanisani. Kwa hiyo huduma inaendelea. Tena la mwisho katika hili, umeniwezesha hata kuingia online na kuingia YouTube, na ukaniruhusu ukaniambia fanya utumishi vile uwezavyo. Nani atakuachia na kukwambia vitu kama hivi kama sio? Nakushukuru.
Basi mpendwa mtazamaji, kama unavyosikia anavyonifagilia na nini, mimi sina cha kusema, ila nasema utukufu kwa Bwana, kwa sababu si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kwa kweli nami namshukuru Mungu, hata nilipooa sikupungua nguvu ya kumtumikia Mungu. Nimemtumikia Mungu, nimehubiri vyuoni, mashuleni. Nakumbuka tulikuwa tunaenda hata kwa miguu kwa Ilboru, tunaenda kufundisha vijana wa high school. Tumehubiri, tumefundisha chuo cha misitu Ngaramtoni kule Olmotonyi, wengine washirika vijana waliookoka ni maprofesa huko Rwanda.
Monduli.
Tumefundisha chuo cha ualimu Monduli, tumefundisha Duluti Tengeru chuo. Yaani tumefundisha maeneo mengi sana, Mungu ametutumia, na hata sasa bado tunaendelea kumtumikia Mungu. Na labda tu ni kuulize Gladness, wewe katika eneo la vyakula, maana leo tunajaribu tu kuongea mambo ya ndoa yetu na maisha, ni vyakula gani viwili unavipenda sana?
Wali maharage. Napenda wali maharage, alafu ningekuwa kule kwetu napenda ndizi zilizopikwa kwa nyama.
Sawa. Sasa wewe una swali lote la kuniuliza, lakini usiniulize la chakula, maana ni kama umetaja sehemu ya vyakula navyovipenda pia.
Na wewe unapenda wali pia na maharage ama unapenda wali kuku, wali nyama?
Napenda wali maharage na ugali samaki.
Ooh, yeah, ugali samaki nakubali. Hata sikuulizi swali tena, ugali samaki nakubali. Wali samaki nakubali. Na matunda, unapenda matunda.
Labda mimi napenda, nina maswali mengi ambayo nataka kumuuliza Gladness. Yeye kama hana basi atakuwa ananijibu tu mimi. Swali lingine ambalo nataka kumuuliza, ulipokuja Marekani, tulipohamia hapa sasa zaidi ya miaka 12, ni jambo gani moja katika utamaduni ambalo ulikutana nalo likakushtua sana? Jambo moja tu la kiutamaduni,
Sijui sasa ili nitakalojibu kama nitakuwa najibu kiutamaduni ama nitakuwa najibu kivipi, wewe ndio utakayenifafanulia.
tuseme tu kimaisha kwa ujumla basi, kimaisha kwa ujumla.
Kimaisha kwa ujumla, haswa naweza nikazungumzia kanisani kwa sababu mara nyingi hatuendi kwenye jumuiya mbalimbali, lakini tunakwenda kanisani, tunahusiana na watu wa kanisani. Kidogo kilichonishtua ni kwamba watu wanaona kwamba tuko, yani wanaogopa tuseme, ama sijui ni kuogopa ama ni nini, lakini unakuta watu wanaweza kuwa na matabaka mbalimbali wakiongea wenyewe na labda uwe na rafiki mmoja sana sana utasalimiana naye tu na kuondoka kuingia kwenye gari. Kwa hiyo hiyo pia ilinishtua kidogo na bado inaendelea kunipa swali.
Basi nafikiri umejibu vizuri, lakini labda mimi tu niongezee kwamba na mimi kwa upande wangu kuna jambo moja ambalo lilinishtua tangu nije hapa Marekani, nilipokuja na kukuta kwamba mtu anaweza kukuambia labda twende dina au twende chakula cha jioni, mkaongozana vizuri, mkaingia hotelini, wewe ulikuwa huna huo mpango, mkakaa mnakula, alafu saa ya kulipa mtu anakutaka ulipe. Sasa nikashangaa, maana si kwetu tumezoea mtu akikuambia twende tukale ni kwamba anataka kukutoa out, labda mkale pamoja kama marafiki na nini.
Kwa hiyo atafungua wallet na ataulizwa na waiter na atasema watu.
Kwa sababu hiyo kwa atalipia wote, kwa sababu wewe ukupanga kwenda kula.
Pengine hata ungekuwa je huna hela ungeaibika basi. Kwa hilo linishtua kidogo kuona kama kuna utofauti kidogo hapo.
Mm. Mm.
Labda tu mimi niendelee kumshukuru Mungu pia kwamba katika ndoa miaka ya 42 tumejifunza mambo mengi, na kama mtu angeniuliza nini hasa silaha kubwa imetufanya tumedumu mpaka leo tuna furaha, mimi naamini hiki kitu kimetusaidia kwamba mimi natafuta utoshelevu wangu kutoka kwa Mungu na mke wangu naye anatafuta kutoka kwa Mungu.
Mm. Mhm. Mhm.
Tukishatoshelezwa na ule upendo wa Mungu na ile neema iliyopo, inakuwa rahisi sisi sasa kuwasiliana na kushirikiana.
Mm.
Lakini kama unaingia kwenye ndoa kwa lengo kwamba nataka nipate kitu fulani fulani anitosheleze mimi, mwanadamu hawezi kukutosheleza.
Mm. Mm.
Tuna mapungufu, hata tungetaka hatuwezi.
Mm.
Kwa hiyo hilo mimi naona ndio limetusaidia sana. Ungeniuliza nini kinakupa nguvu, labda na Gladys nimuulize kwa upande wake pia.
Nafikiri kama mwili mmoja, yale ulioyasema wewe ndio hayo hayo ambayo na mimi ningeweza kuyasema, kwa sababu si unajua tuko mwili mmoja na tumejiwekea malengo hayo kwa pamoja kwamba tutapata utoshelevu wetu kutoka kwa Mungu, alafu kutoka kwa Mungu sasa ni upendo unamwagwa, kwa maana ya utoshelevu sasa wa kufunika kabisa zaidi, furaha inamwaga inatoka kwa Mungu inamwagwa, amani inatoka kwa Mungu inateremka, inatuteremkia wote kwa sababu tuliweka lengo moja.
Asante sana. Mimi najua sasa vijana wetu pia wanaweza kuwa watatutazama hii video. Nataka kuchukua nafasi hii tuongee nao pia. Nataka kwanza nimshukuru sana Michael, kijana wetu wa kwanza. Ni kijana ambaye tunajivunia kwa kweli. Ni kijana ambaye tunajivunia kwa jinsi ambavyo anapambana na kujitahidi sana kushikilia familia yake na kujaribu kuwa pamoja, kuwa kama kitu kimoja na kupambana na maisha na hata maono alionayo sasa hivi ya kumtumikia Mungu ambaye yako mbele yake na changamoto alizonazo.
Mm, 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 mm,
Nataka tukumtia moyo kijana wetu wa kwanza ya kwamba tunampenda sana, kama atakuwa anaangalia video na ajue kwa kweli tunajivunia kuwa na kijana kama huyo.
mm, mm. Yeah.
Sijui kama una la kusema lote kuhusu labda David sasa, mara tumeshaongea juu ya Michael.
Tumeongea juu ya Michael na David. Ukiwa unatutazama, tunapenda kusema ya kwamba tunakupenda sana na tumeona bidii yako, tumeona ukijishughulisha kwa namna zote. Tunajua maisha,
Hata awe mgonjwa atakwenda kazini, atasafiri.
hata awe mgonjwa atakwenda, na kazi yake ni ya kusafiri. Unasafiri kwa muda mrefu. Wakati mwingine umeniambia kwamba unatumia maili, unakwenda kilomita 300 kwenda kilomita 300 na utarudi. Hiyo ni nguvu ya ajabu sana ambayo Mungu amekupa. Tunapenda kukuambia kwamba kijana wetu unafanya vizuri na Mungu aendelee kukusaidia, na haswa kwa ajili ya familia yako. Fanya kwa bidii, penda familia yako na shughulika na familia yako, na umpende Mungu sana. Atakubariki, atakutana na mambo mengine yote.
Na kabla sijaenda kwa kijana wetu wa tatu Peter, wewe utaenda kwa wanne Aaron. Nirudi nyuma sasa kwa mke wa Michael ambaye anaitwa Karen. Karen, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Sisi tulimwomba Mungu tukasema hatuna mabinti, lakini Mungu tunakuomba watoto wetu wale wake watakao waoa wawe ndo watakuwa binti zetu.
Mm,
Karen amekuwa zaidi ya binti kwetu, zaidi ya binti wa kuzaa.
mm, mm.
Tunampenda sana, tunakupenda Karen. Kama utaangalia video, tunakushukuru sana kwa kumlea kijana wetu Michael pamoja na wajukuu wetu John Henny pamoja na Joylin.
Tunakupenda. Mm, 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 mm,
Kwa hiyo Mungu akubariki sana Karen, na Karen ni mkarimu sana.
mm,
Karen ni wa ajabu. Hata kama ile itapungua, Karen atafanya juu chini kuhakikisha mgeni unakula na unakula vizuri.
mm. Tena unakula vizuri.
Saa nyingine hata akimpa mfanyakazi kama hata wa bustani hapo chakula, utashangaa kimejazwa kama mtu wa heshima.
Mm,
Kwa hiyo Mungu akubariki sana Karen.
mm, mm. Ulikuwa unakuja sasa kwa Peter, alafu mimi nitamaliza na Aaron.
Labda sasa mimi nije sasa kwa Peter.
Mm,
Peter kwa kweli ni kijana ambaye ni amekuwa mpole. Sikumbuki kama nimewahi kumchapa Peter tangu amezaliwa.
mm,
Kijana mpole, Kijana ambaye amekuwa anampenda Mungu, anajiheshimu, hana maneno mengi. Huwezi kumkuta Peter kwenye ugomvi wa maneno na watu na majirani au kuchonganisha.
Mm, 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 mm.
Ni kijana mpole kwa kweli, tunakujivunia sana Peter. Mungu akubariki. Kama utatazama hii video baada ya miaka 42, wewe ni sehemu ya matunda ya hii miaka 42 ya ndoa yetu.
Mungu akubariki. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na Peter hata kazini amekuwa mwaminifu, anafanya kazi, Mungu anamuinua na tunajivunia sana.
Mm.
Mungu akubariki.
Amen.
Sasa kwako kuhusu Aaron.
Aaron, kama unanitazama, napenda kusema ya kwamba tunakupenda. Mama anakupenda. Aaron, baba Aaron ni kijana ambaye sote tunamfahamu. Aaron una bidii sana na haswa kumtafuta Mungu. Amejiweka vizuri kwa Mungu. Ameona tegemeo lake, na japo watoto wetu wote wamejiweka kwa Mungu na wanampenda Mungu. Aaron ni mtu anafunga, na unajua huku Marekani kufunga, kuomba na yani kufunga kwa maombi na ukiwa bize kwenda kazini ni ngumu, lakini nashangaa Aaron, wewe unaweza. Mungu akubariki sana. Umekuwa kijana mzuri, umekuwa kijana unayejiamini. Ni mtoto wetu wa mwisho, lakini anajiamini kama Michael, anajiamini kama mtu mzima. Mungu akubariki sana Aaron. Mi nafikiri ni hilo tu, labda kama unaweza kuongeza.
Na nataka tu niongezee, Aaron ni kijana kwa kweli, kama mama alivyoongea, hatutaki tuonekane tumempendelea tukaongea wote wawili zaidi.
Yeah. Mm, mm,
Ni kijana kwa kweli anampenda Mungu, anajituma, anapambana na hataki kulegealegea, kuegemea mahali.
mm,
Ni mtu anataka kupambana, amtumainie Mungu.
mm, mm,
Sasa najua Sesi Po, unawezekana unaangalia hivi, utaangalia video pia. Si tumekusahau, hapana.
mm, mm,
Na Sesi kwa kweli naweza tukasema ni binti ambaye ni binti mwenye heshima, mwenye upendo, na pia tunakushukuru sana kwa mjukuu wetu Sharon.
mm, mm, mm.
Na tunataka kusema Sesi ni binti ambaye anajua kupika, ni msafi. Nafikiri utakubaliana na hilo la usafi na mapishi.
Nakubaliana kabisa, nakubaliana kabisa.
Ni msichana, ni mama msafi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Sesi.
Tunakupenda.
Tunakupenda na tunajivunia wewe, bila kuwasahau wazazi wako pia wape salamu. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao tungependa kuwashukuru, bila kumsahau mchungaji wetu, Mchungaji Philip David na mke wake Pamela.
Mm. Mchungaji Philip.
Kila tunapokuja Arusha wamekuwa wanatupokea vizuri, wanatukaribisha.
Mm. Sana.
Kama mchungaji utaangalia hii video, tunakushukuru sana kwa moyo wa upendo na utoaji kwetu, bila kumsahau Mama Linda Wilson.
Mm. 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 Amen. Mama Linda, mama yetu.
Mama yetu amekuwa akituombea, akitutia moyo, anatupenda sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna kanisa zuri Calvary Temple na washirika wengine wote, kama atatokea wote kuangalia, tunawasalimu, tunawapenda, bila kuwasahau ndugu zangu.
Mm.
Na mimi nina ndugu zangu, Mama Michael naye Glad naye ataongea ndugu zake.
Mm.
Niwashukuru dada zangu wote. Nina dada watatu ambao ni wachungaji sasa. Yuko Dodoma ni mchungaji, Arusha mchungaji na Dar es Salaam. Nawashukuru wote, na wale hata sio wachungaji na washukuru na kuwabariki, akina Mage, akina Dorcas, wote hao Mungu awabariki sana.
Na mimi pia hilo niloshukuru ni la kwetu wote.
Wewe unaongea sasa wa upande wa Lihanda.
Kwa upande wa Lihanda na mimi namshukuru Mungu. Yoyote unayeangalia hapa wa Lihanda, Mungu akubariki. Ninao ndugu wanne wa kiume na nina ndugu wa kike, na tuna wengine wengi wajomba wa nani wote wanaofuata. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu, na umejivunia ndugu watatu wachungaji. Nami ninaye kaka yangu ni mchungaji, ninaye mwingine ni mchungaji, ninaye mwingine ni mchungaji, mi mwenyewe ni mchungaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Na marafiki
Marafiki wote hatuwezi kuwataja wote, lakini ni katika hapo ndugu nilitaja wadada.
hatuwezi.
Sasa nakuja gia kubwa sasa. Unajua namba 4 ni gia ndogo, 3 ni kubwa zaidi. Nataka nitaje ndugu zangu wa kiume au kaka zangu. Mimi ni wadogo zangu, Na mdogo wangu anaitwa Moses Douglas ambaye kwa kweli naye namshukuru sana. Kwanza katika mimi kuanza hizi video, kama kuna mtu ananitia moyo wa kwanza ni Moses Douglas. Atashukuru kila video atakayoiona, atashukuru, atatuma comment ya kushukuru. Kwa hiyo Mungu akubariki sana brother Moses, kama unaangalia, na mke wako na watoto wako wote, Douglas na Sara na Anto, wote hao nawaweka nawapa salamu hizo. Na pia bila kumsahau Benjamin mdogo wangu mwingine Douglas ambaye ni kijana naye anajituma sana na upendo, ni ndugu wa upendo. Mungu awabariki.
Nimetaja habari za ndugu zangu ambao ni wachungaji wa kiume, lakini pia ninao wa kike. Ninaye Rosie Kigome na mme wake Ronald, nao ninashukuru sana. Mmekuwa sehemu mojawapo ya kunitia moyo katika video, katika chaneli yangu. Na sitasahau pia tulikuwa na ndugu yetu dada yangu mwingine marehemu mdogo wangu Betty, naye alikuwa mmojawapo sana wa kunitia moyo. Kwanza Betty ndo alifanya sana. Mungu tunamkushukuru ya kwamba ametangulia na tunajua ya kwamba tukiwa vizuri tutakutana naye. Nisisahau ninaye mdogo wangu Eunice na mme wake Michael Mungai. Wamekuwa ni faraja kubwa, wamekuwa karibu sana na sisi. Ndio tu, yani tukisema tuko kwenye nchi ya watu, basi tuko na ndugu zetu, tuko na Eunice na Mungai, tunawapenda sana. Tuko na Anna na mme wake Brandon, tunawapenda sana. Na hapo sasa tukitaja hivyo, wako sasa na wengine wanaofuatana na Eunice na Mungai, wanaofuatana na Anna, wanaofuatana na Rosie, wanaofuatana na marehemu Betty. Mungu awabariki sana.
Na labda kwa kuongezea tu kidogo, kuchombezea, hawa ndio waliotupokea tulipoingia Marekani.
Eunice na Mungai.
Eunice na mume wake Mungai, tunawashukuru sana, wakatulea miezi 9 na kutulisha. Kwa Mungu awabariki sana. Hawa ndio walituonyesha michochoro na mitaa ya barabara na kupata leseni za magari na nini.
Sana, sana, sana.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana. Ni vizuri kuwa na shukurani, mume wangu. Hatuwezi kuwataja hata hao ndugu zetu wote, wako wengi wengi sana. Hatuwezi kuwataja wote kwa majina, lakini hapo tulipofikia nyinyi wote mtajua tu kwamba tunawapenda na tunawajali, na tumeona pia mkijali kazi zetu, mkijali video zetu, mkitutia moyo. Mungu awabariki. Kwa marafiki, Rehema Karia, Mama Shangwe, huyo ni rafiki yangu, ni pacha.
Na
Na kuna Naila Mayala, naye ni pacha.
mimi ngoja nijivunie, na mimi kuna Daniel Mbise, huyo ni mpwa wangu, ananisaidia sana huko Tanzania. Mungu ambariki. Daniel Mbise, Clement Mbise, Joshua naye ni mshauri mzuri sana wa channel zetu za video. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na wengine wengi wengi, Douglas kule Dodoma na wengine.
Kwa kumalizia, tunayo klipu fupi sana ya picha ambayo mtaiangalia ili kusherekea anniversary yetu ya miaka 42 ya ndoa. Karibuni, karibuni mtazame na msikose kulike Douglas Ministry, like Glad Safari Channel. Mungu awabariki.
Basi mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki kwa hayo yote. Tunamshukuru Mungu na wewe tunakushukuru kwa kutazama. Usisahau kusubscribe Douglas Channel, Douglas Ministry Channel na pia Glad Safari Channel. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Chao.